Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru chombo chetu hiki cha ZBC kwa kuandaa programu hizi maalum kwa ajili ya sisi mawaziri kuja kuwasilisha na kutoa taarifa juu ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 hii ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 64. Kwa hivyo na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya Katiba, Sheria, Utumishi wa Utawala Bora, nimeona iko haja ya kuja kutoa maelezo haya au pengine ufafanuzi wa yale ambayo yametendeka katika kipindi chote cha miaka 60. Haya nitakayosema ni muhtasari tu wa mambo mengi ambayo tayari yashatendeka. Kwa hivyo naomba nianze kwa kutoa taarifa zifuatazo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilishika hatamu ya uongozi mara tu baada ya kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya mwaka 64, ikiwa na lengo la kuhakikisha juhudi mbalimbali zinachukuliwa na serikali katika kuimarisha misingi ya utawala, umoja na mshikamano pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi. Juhudi hizo ziliambatana na mipango na mikakati imara ya kuimarisha mifumo ya utawala, uongozi, usimamizi wa sheria na uwajibikaji. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi hiki cha miaka 60 mapinduzi ya Zanzibar, ni dhahiri kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kuimarisha sekta za utumishi, sheria na utawala bora. Nafarijika kupata fursa ya kuzungumza na kuelezea baadhi ya mafanikio hayo kwa wananchi wakati tuko katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Nitaanza na sekta ya utumishi ambayo ni muhimu kama zilivyo sekta nyingine. Utumishi wa umma inatafsiriwa kuwa ni mfumo wa kiutawala na kiuongozi wenye jukumu la kuhakikisha kuwa jamii inapata huduma bora za kijamii kutoka serikalini na kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa katika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mara baada ya mapinduzi, masuala ya utumishi ya umma yalisimamiwa na Ofisi ya Baraza la Mapinduzi kwa kutekeleza majukumu yafuatayo. Yaani swala hili la utumishi lilikuwa limesimamiwa na Ofisi ya Baraza la Mapinduzi, na maeneo ambayo yalianza kusimamiwa wakati ule ni kusimamia maslahi ya watumishi, kutoa fursa za ajira kwa watumishi, kutoa vibali vya ajira, kutoa miongozo ya kiutumishi na kuwapanga watumishi kulingana na mahitaji ya taasisi. Mambo matano hayo yalisimamiwa na Ofisi ya Baraza la Mapinduzi mara baada ya mapinduzi. Katika kipindi hicho, taratibu wa ajira ulizingatia misingi ya kizalendo na kujitolea katika ujenzi wa taifa kupitia kambi za vijana au kufanya kazi za kujitolea kwa muda maalum. Baada ya hapo, vijana walipata fursa ya kuingia katika ajira. Jukumu la utoaji wa vibali vya ajira vilisimamiwa na Ofisi ya Baraza la Mapinduzi kama nilivyosema awali. Kuanzia mwaka 1964 serikali ilianzisha wizara saba, ikiwa ni pamoja na Ofisi ya Rais, ndio wizara ya mwanzo, Wizara ya Mambo ya Nje na Biashara, Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu, Wizara ya Siha na Majumba, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kazi na Nguvu za Umeme. Hayo yalikuwa ni mambo ambayo wizara ambazo zilianzishwa mara baada ya mapinduzi yale ya mwaka 64. Pia zilianzishwa idara zilizosimamia chama cha Afro Shirazi au ASP ili kukidhi mazingira ya wakati huo. Katika kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa jamii, miongoni mwa idara hizo ni kama zifuatazo: idara ya ASP jeshi, idara ya ASP polisi, idara ya ASP usalama, idara ya ASP vijana, idara ya ASP kazi, idara ya ASP wanawake na idara ya ASP wakulima. Mnamo mwaka 1972 yalifanyika mabadiliko ya shughuli za kiutawala na kiutumishi, ambapo idara zilizokuwa zikisimamiwa na chama cha Afro Shirazi zilihamishiwa serikali kuu, ambapo masuala yote ya kiutumishi yalisimamiwa na Ofisi ya Kazi na Maendeleo, yani OKM. Mwaka 1977 yalifanyika mabadiliko mengine ya masuala ya kiutumishi yaliyohamishiwa katika Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yani Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, chini ya idara ya utumishi, ikiwa na majukumu ya kusimamia maslahi ya watumishi wa umma kwa kutekeleza majukumu yafuatayo: Kwanza, kutoa fursa za ajira kwa watumishi. Pili, kutoa vibali vya ajira. Tatu, kuidhinisha nafasi za ajira zilizohitajika katika taasisi za umma. Nne, kuidhinisha bajeti za watumishi. Tano, kutoa miongozo ya kiutumishi na kuwapanga watumishi kulingana na mahitaji ya taasisi. Katika kipindi chote hicho, idara ya utumishi serikalini iliendelea kuwa chini ya Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendeleza utekelezaji wa majukumu ya awali pamoja na kusimamia uimarishaji wa utumishi wa umma. Mafanikio makubwa yamepatikana katika kusimamia masuala ya kiutumishi Zanzibar.
Mwaka 2010 masuala ya utumishi yalipewa uzito maalum kwa kuanzisha Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na kuanzisha Idara ya Miundo ya Taasisi, Utumishi na Maslahi ya Watumishi, Idara ya Mipango na Maendeleo ya Rasilimali Watu, ambapo zilipewa jukumu la kusimamia masuala yote ya kiutumishi ya umma kama ifuatayo. Kwanza, kutoa miongozo kuhusu uongozi na utekelezaji wa utumishi wa umma, kuanzisha matumizi ya mbinu bora mpya na za uongozi, utekelezaji katika maeneo mbalimbali ya utumishi wa umma. Tatu, kusimamia mageuzi ya kiutumishi serikalini, yani Comprehensive Public Service Reforms, yanayoshirikisha mageuzi ya serikali za mtaa, yani Local Government Reforms. Nne, kuchunguza uwezo uliopo wa rasilimali watu ili kugundua mahitaji ya ziada ya uwezo wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Tano, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria na kanuni mbalimbali za uendeshaji wa utumishi wa umma na kusaidia utekelezaji wa utumishi wa umma Zanzibar. Sita, kutoa huduma za kiongozi na kitaaluma katika masuala ya utumishi wa umma kwa taasisi za utumishi wa umma na kutoa ufafanuzi wa miongozo na matokeo kuhusu masuala yanayohusu posho mbalimbali, ajira na stahili nyingine kwa watumishi wa umma. Na saba, watumishi wengine ambao stahili zao zilisimamiwa na kupangwa na serikali. Mwaka 1213 masuala ya utumishi ya umma yalichanganywa na masuala ya kazi kwa ujumla wake na kuundwa Wizara ya Ofisi ya Rais, Kazi na Utumishi wa Umma, pamoja na majukumu ya kiutumishi yaliyokuwepo hapo mwanzo, na pia yaliongezwa majukumu kuhusu masuala ya kazi, sekta binafsi na ndani na nje ya nchi, yakijumuisha haya yafuatayo: kuandaa na kusimamia utafiti inahusiana na masuala ya kazi na ajira. Tatu, kusimamia utekelezaji wa matamko ya kitaifa na kimataifa yanayohusu masuala ya kazi. Na tatu, kukusanya na kutoa taarifa na fursa kwa ajira nje ya ndani na ndani ya nchi. Katika kipindi chote hicho kumekuwa na maendeleo makubwa yaliyopatikana katika kusimamia swala zima la utumishi wa umma, ambapo taasisi mbalimbali zilianzishwa ili kusimamia utoaji wa huduma kwa jamii zikiwemo zifuatazo. Kwa hivyo haya ni matunda ya mapinduzi baada ya miaka hiyo yote hiyo. Mwaka 2013, pamoja na hayo yote haya ni pamoja na yale mengine ya mwanzo yaliongezewa, bado tunaendelea katika kuhakikisha kwamba swala la utumishi linakaa vizuri. Kwa hivyo serikali ikaanzisha tume ya utumishi serikalini, ikaanzisha tume ya idara maalum za SMZ ambazo zipo mpaka sasa hivi, tume ya baraza la wawakilishi na tume ya mahakama. Tume nne zote hizi zipo hapa Zanzibar ambazo zinasimamiwa kwa ujumla na taasisi hizo nilizozitaja. Tume ya utumishi ni masuala ya kiutumishi serikalini, idara maalum ni ya vikosi, na baraza la wawakilishi wana tume yao na mahakama nao wana tume yao. Kwa hivyo tume ziko nne. Lakini pia katika kipindi hicho tukaanzisha chuo cha utumishi wa umma ambacho ndio kile ambacho kinaitwa IPA. Lakini pia pakaanzishwa bodi ya elimu ya juu kwa lengo la kutoa fursa zaidi za kujiendeleza kimasomo kwa watumishi wa umma. Vile vile serikali imechukua juhudi kubwa ya kuanzisha mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya utoaji huduma katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Mifumo iliyoanzishwa ni kama ifuatavyo: mfumo wa malipo ya mishahara, mifumo ya uwekaji wa taarifa za watumishi na malipo, mfumo wa ukaguzi, mfumo wa wanunuzi, mfumo wa ajira, mfumo wa ofisi mtandao. Matarajio ya sekta ya utumishi. Ndugu waandishi wa habari, ili kufikia dhamira ya watumishi wa umma wenye kutoa huduma bora na zenye tija kwa ufanisi wa kiwango cha juu kabisa cha tabia njema na uaminifu kwa wananchi, utumishi wa umma umejizatiti kutekeleza mipango ifuatayo. Kwanza, kuwa na mikakati endelevu ya kuwajengea mazingira mazuri watumishi wa umma pamoja na kuimarisha maslahi na marupurupu. Pili, kuwa na utumishi wa umma ambao kila mtumishi atakuwa anaelewa haki yake na anatimiza wajibu wake kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika uwajibikaji, uwazi, ubunifu, uadilifu, heshima na maadili ya kazi. Tatu, kuimarisha mbinu za utendaji kazi ili kutoa huduma kwa haraka na zilizo bora zaidi kwa jamii. Nne, kuanzisha na kutekeleza mipango ya rasilimali watu ili kuhakikisha taasisi za umma zinakuwa na idadi ya watumishi sahihi na stahiki kwa wakati mwafaka. Na tano, kuhakikisha watumishi wa umma wanatumia teknolojia ya habari mawasiliano katika kuharakisha utoaji wa huduma bora na kwa haraka na kwa gharama nafuu. Ndugu waandishi habari, sekta ya sheria. Sekta ya sheria imepewa jukumu la kusimamia masuala yote ya kisheria na kuhakikisha kuwa Zanzibar inazingatia utawala wa sheria na haki za binadamu, kusimamia utoaji wa haki, utungwaji wa sheria na kufanya mapitio ya sheria mbalimbali ili ziweze kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sekta hii miongoni mwa sekta kongwe katika uendeshaji wa shughuli na usimamizi wa utawala wa sheria, upatikanaji wa haki Zanzibar. Kumbukumbu zinaonyesha kuwepo kwa utendaji kazi katika sekta hii tokea kuingia utawala wa kigeni hapa Zanzibar. Kabla hapo, mfumo wa utawala wa sheria kwa wenyeji wa visiwa vya Zanzibar haukutofautiana na jamii nyingine za Kiafrika, kwa kuwa ulizingatia utaratibu za kifamilia na desturi za wenyeji. Mfumo wa kisheria kwa wenyeji ulibadilika mwaka 1856 baada ya kuingia na kushika nguvu kwa utawala wa kisultani. Mwaka 1861 gavana wa Kiingereza aliyekuwa chini ya utawala wa Said Majid bin Said alianzisha mahakama iliyokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi za madai na jinai kwa raia wa Kiingereza katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Wakati huo sultani naye alihodhi mamlaka ya kutunga sheria na za kusimamia utawala wake. Mwaka 1897 akaanzisha rasmi mahakama ya kisultani yenye kusimamia sheria za Kiislamu. Kwa upande mwingine, masuala ya utungwaji na upitishwaji wa sheria ulisimamiwa na baraza maalum lililoitwa Zanzibar Legislative Council, yani kwa ufupi LegCo. Mnamo mwaka 1920 iliasisiwa mifumo ya kipekee ya kisheria iliyowezesha kutumika kwa pamoja sheria ya Kiingereza, yani Common Law System, na sheria ya Kiislamu, Kadhi's Court System. Kufuatia mapinduzi ya mwaka 64, mfumo wa mahakama ulibadilika, badala yake ukaanzishwa mfumo unaojulikana kama mahakama za wananchi, ambao ulitumika kwa ndio bora zaidi kwa wakati huo katika kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Mfumo huu uliendelea kutumika pamoja na mfumo wa mahakama ya kadhi. Mbali ya maendeleo hayo ya kijamii na kiuchumi, mfumo huo ulikuwa na changamoto zake za kulazimika kufanyika mabadiliko. Mwaka 1885 mfumo huu ulifutwa na digrii nambari 11 ya mwaka 66 na kuanzishwa mfumo mpya unaotumika hadi sasa unaojulikana au unaojumuisha mahakama za kawaida na mahakama ya kadhi. Mfumo huu mpya umezigawanya mahakama katika utaratibu ufuatao: mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama za mikoa, mahakama kuu ya Zanzibar na mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano. Aidha, mahakama ya kadhi inafanya shughuli zake katika ngazi za wilaya. Kesi za rufaa zinawasilishwa Mahakama Kuu Zanzibar. Katika kuhakikisha utawala wa sheria unasimamiwa ipasavyo, serikali imeanzisha utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kupata utetezi. Historia inaonyesha kuwa chimbuko la utoaji wa msaada wa sheria Zanzibar ni Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ambapo inatoa haki ya kuwakilishwa kwa masharti yote ya kisheria chini ya kifungu cha 12. Hali hii inatambuliwa na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria ya madai katika usikilizaji wa kesi za jinai zinazojumuisha adhabu ya kifo kama vile kosa la kuua kwa makusudi, kuua bila kusudia na kosa la uhaini linaweza kumpangia wakili mshtakiwa aliyekosa kuwakilishwa hapa ambapo inaonekana hana njia au hana njia ya kutosha ya kuingiza wakili. Kwa sasa nyenzo za kisheria zinazoongoza utoaji wa huduma mswada wa kisheria ni Katiba ya Zanzibar ya mwaka 88, sera na mswada wa kisheria ya mwaka 17, sheria ya mswada wa kisheria nambari 13 ya mwaka 18, kanuni na mswada wa kisheria ya mwaka 19 na miongozo inayotolewa mara kwa mara. Usimamizi mzuri wa sekta hii umepelekea kuimarika kwa ustawi wa maendeleo ya taifa kisiasa, kiuchumi na kijamii na kutoa mchango mkubwa katika utoaji wa huduma bora za kisheria kupitia taasisi za kiserikali na binafsi. Matarajio ya sekta ya sheria: kuendesha utawala wa sheria wenye kulinda misingi ya utawala bora na kuheshimu haki za binadamu ili kufanya jamii ya Zanzibar kuendelea kutambua haki zao, kupata huduma za kisheria kupitia serikali na taasisi binafsi zinazohusishwa kufanya kazi za kisheria. Sekta ya utawala bora. Misingi ya utawala bora hapa Zanzibar imeimarika zaidi mara baada ya mapinduzi mwaka 64. Serikali ilichukua hatua kadhaa zinazolenga kuimarisha utawala bora nchini ambapo wizara ya kuweka haki za wananchi sawa ilianzishwa ikiwa ni jukumu la kukuza ustawi wa wananchi pamoja na kuanzisha ofisi kuu ya maendeleo, yani OKM, na kusimamia masuala ya fedha. Katika kuhakikisha utawala bora inasimamiwa ipasavyo nchini. Mnamo mwaka 1979 serikali ilianzisha Baraza la Wawakilishi, chombo ambacho kina uwakilishi wa wananchi wote wa Zanzibar, ikiwa na lengo la kusimamia uwajibikaji wa kazi katika uendeshaji wa shughuli za kiserikali. Mnamo mwaka 2000 serikali ilianzisha Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora na kupewa jukumu la kusimamia masuala ya utawala bora. Mwaka 2010 masuala ya utawala bora yalihamishiwa katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hii ikimaanisha kuwa masuala ya utawala bora ni jambo muhimu katika kufikia maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa maslahi ya nchi na wananchi kwa jumla. Katika kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi na utaratibu mzuri wa masuala ya kiutawala ya utawala bora, serikali imeanzisha taasisi mbalimbali kusimamia utekelezaji masuala ya utawala bora kama hizi zifuatazo: Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Pili, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi. Tatu, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, na nne, Idara ya Utawala Bora. Taasisi hizi kwa ujumla zimepewa jukumu la kuhakikisha kuna kuwepo na matumizi mazuri ya rasilimali za umma, maadili mazuri ya viongozi wa umma na kupunguza mianya ya rushwa na uhujumu uchumi nchini. Mnamo mwaka 2006 zilifanyika taratibu za mabadiliko katika katiba ya Zanzibar yaliyohusu Tume ya Haki za Binadamu na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi zake hapa Zanzibar. Kupitia sheria nambari 8 ya mwaka 2006, waziri mwenye dhamana ya haki za binadamu Zanzibar anatambulika rasmi na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na anawasilisha ripoti ya masuala ya haki za binadamu katika vikao vya Baraza la Wawakilishi. Ndugu waandishi wa habari, matarajio ya sekta ya utawala bora. Dhana iliyojengeka katika jamii ni kuwa na jukumu la kuimarisha misingi ya utawala bora ni la wizara inayosimamia masuala ya utawala bora peke yake. Masuala sio kama dhamana hii iwe ni ya utawala bora kwa wizara tu, bali ni ya wananchi wote. Ukweli ni kwamba swala la utawala bora ni jukumu la jamii, swala la kuimarisha utawala bora ni jukumu la kila mmoja wetu. Hivyo basi, wizara, idara, taasisi mbalimbali zisimamie utekelezaji wa misingi ya utawala bora katika kazi zao za kila siku ili kuweza kufikia maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mafanikio yaliyopatikana kwa jumla katika sekta hii. Kuanzishwa kwa katiba Zanzibar. Baada ya mapinduzi ya mwaka 64, Zanzibar ilikuwa inakiendeshwa kwa amri za kikatiba, yani constitutional decrees mpaka mwaka 79. Kutaka kutambua kuthamini matunda ya mapinduzi, mwaka 84 serikali ya mapinduzi Zanzibar ilitunga katiba ya Zanzibar ya mwanzo katika jitihada ya kuendeleza lengo la mapinduzi na kudumisha uhuru, umoja, haki, usawa na heshima za utu. Kabla hapo ilitungwa katiba ya mwaka 79 ambapo baadaye ilifutwa na katiba ya 84. Katiba ya 79 iliwezesha Zanzibar kuwa na chombo cha kutunga sheria ambacho kinajulikana kwa jina la Baraza la Wawakilishi. Chombo hiki ndicho kilichopitisha katiba ya Zanzibar mwaka 84 ambayo inaendelea kutumika hadi sasa. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu. Katika kipindi chote hicho baada ya mapinduzi ya mwaka 64 hadi kufika mwaka 2013, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu ilikuwa ikifanya kazi kwa kuzingatia katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, sheria na mwenendo wa madai, sheria ya makosa ya jinai na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria za mwenendo wa madai za serikali na sheria nyinginezo. Aidha, mnamo mwaka 2013 Baraza la Wawakilishi lilitunga sheria ya kuanzishwa rasmi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kupitia sheria namba 6 ya mwaka 13 na kupewa jukumu la kusimamia masuala yote ya kisheria Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Ofisi hiyo ilipewa jukumu la kuendesha mashtaka ya kiraia na kuondoa utaratibu wa zamani wa mashtaka kuendeshwa na jeshi la polisi ili kutenganisha majukumu ya upelelezi na uendeshaji wa mashtaka na kuhakikisha kuwa haki ya raia zinasimamiwa ipasavyo. Hivi sasa wilaya 4 zishakuwa na waendesha mashtaka wa kiraia na zilizobakia zimepangwa kufikiwa katika kipindi kifupi kijacho. Wilaya hizo ambazo tayari zina waendesha mashtaka wa kiraia ni kama hizi zifuatazo: wilaya Mjini, Magharibi, Chake Chake na Mkoani. Kuanzishwa kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kufuatia marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ambayo yamepelekea Zanzibar kuwa na serikali yenye mfumo wa umoja wa kitaifa. Hii ni serikali ya kwanza katika nchi za kusini mwa Afrika kuwa na mfumo wa aina hii. Hivyo Afrika na dunia kwa ujumla ina nafasi ya kutosha ya kujifunza namna Zanzibar ilivyofanikiwa katika kuanzisha na kuendesha na kutekeleza mfumo huo kwa mafanikio. Hitimisho. Mafanikio ya jumla ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, hasa katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kama ifuatavyo. Uongozi pamoja na watendaji wote wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma, tunaungana na wananchi wote wa Zanzibar katika kumpongeza na kumtakia heri Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika uongozi wake kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta zote za kiuchumi na kijamii. Kwa upande wa sekta ya sheria za utumishi tumepiga hatua kubwa zifuatazo. Kwanza, kuimarisha maslahi ya watumishi wa umma pamoja na mazingira ya kufanya kazi. Mafanikio haya vile vile yamekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Pili, tunampongeza kwa kupandisha mishahara kwa watumishi kwa kuzingatia elimu, uzoefu, utaalamu na muda wa utumishi. Hatua hii imezidisha ari ya utendaji kazi na nidhamu katika sehemu zetu za kazi. Tatu, tunampongeza kwa kupata mafanikio makubwa katika kutekeleza dhamira yake ya ujenzi wa uchumi wa kidijitali. Tumepiga hatua katika utengenezaji wa mifumo ya kielektroniki ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, pamoja na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Nne, tumeimarisha misingi ya utawala bora, uwajibikaji wa uwazi. Tunafurahia mafanikio katika udhibiti wa ukaguzi wa hesabu za serikali na mali za umma, mapambano dhidi ya rushwa na kuimarisha kwa maadili ya viongozi. Tano, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuimarisha muhimili wa mahakama kwa kuongeza idadi ya majaji, mahakama na watendaji mbalimbali, hatua ambayo imerahisisha kurahisisha uendeshaji wa kesi na utoaji wa haki za wananchi. Tunaunga mkono na tunampongeza kwa kuanza kutekeleza dhamira yake ya ujenzi wa mahakama za kisasa katika ngazi za mikoa, wilaya kwa lengo la kuimarisha utoaji wa haki. Bila shaka mafanikio haya yanapatikana kutokana na hekima, busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais na alizojaliwa Mheshimiwa Rais na kuweka kipaumbele katika kushajiisha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar kama ni misingi muhimu ya kulinda amani tuliyobarikiwa ambayo ni nguzo ya maendeleo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hidaya ya afya njema, nguvu na uwezo wa kutekeleza dhamira njema alizonazo kwa wananchi wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.